Jeshi la polisi mkoa wa Manyara linamshikilia Aisha Shabani mwenye umri wa miaka 70, mkazi wa Rombo Moshi mkoani Kilimanjaro, pamoja na mwanaye Amina Shabani, mkazi wa Busi wilaya ya Kondoa mkoa wa Dodoma, kwa tukio la mauaji ya Robert John mwenye umri wa miaka 51, mkazi wa Takwa mkoa wa Dodoma. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Manyara ACP Benjamin Kuzaga amesema tukio hilo limetokea tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka huu katika kijiji na kata ya Langai wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara. Kamanda Kuzaga amesema chanzo cha mauaji hayo ni ugomvi, ambapo inasemekana kuwa watuhumiwa walikuwa wakimdai marehemu kiasi cha shilingi 15,000, pesa waliompatia kwa ajili ya kuwapatia mkaa. Ni ripoti ya Ayo TV kutoka mkoa wa Manyara, naitwa Charles Mangwe.
Mnamo tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2022 majira ya saa 12 za asubuhi huko katika kijiji na kata ya Langai wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara, mtu mmoja anaitwa Robert John Msandawe, huyu ana umri wa miaka 51, ni mkulima na ni mkazi wa Takwa mjini Dodoma. Huyu alifariki dunia baada ya kushambuliwa sehemu mbalimbali za mwili wake na kukatwa na kitu chenye ncha kali kichwani na watu wawili. Mtu wa kwanza ni Aisha Shabani, huyu ni Mchaga, ni Muislamu na umri wa miaka 70 na ni mkazi wa Rombo Moshi. Huyu alishirikiana na mtu mwingine ambaye ni mwanae, ni mama yake, anaitwa Amina Shabani. Huyu ni Mrangi na ni mkazi wa Busi Kondoa. Na chanzo cha kufanya hivi ni kwamba kulikuwa na ugomvi ambao ulitokana na madai kwamba marehemu alipewa kiasi cha shilingi 150,000 ili aweze kuleta mkaa, lakini akashindwa kufikisha huo mkaa. Na kutokana na hali hiyo basi walimshambulia wote pamoja na kumsababishia kifo chake. Hao wote tumewakamata na tunaendelea kukamilisha taratibu ili waweze kufikishwa mahakamani. Nitoe wito kwa wananchi. Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara linaendelea kutoa wito kwa jamii kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara na kutoa taarifa mbalimbali, kwani wanaofanya uhalifu wanaishi ndani ya jamii. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa jitihada za pamoja wakitusaidia, basi jeshi linaweza likakabiliana na uhalifu huu na mwisho tukahakikisha kwamba tutafichua wahalifu na mwisho uhalifu utaweza kuondoka katika makazi yetu.